Leo Kenya inaungana na ulimwengu mzima kuadhimisha siku ya faru duniani ambayo huadhimishwa tarehe 22 Septemba kila mwaka tangu mwaka 2011. Kauli mbiu ya mwaka huu ni Keep the Five Alive, ikikumbusha aina tano za faru ambazo ni urithi muhimu wa maliasili ya Kenya. Taifa la Kenya linahifadhi faru aina mbili, faru mweusi na faru mweupe. Kwa upande wa dunia, Kenya inashikilia asilimia 80 ya aina ya faru mweusi wa mashariki. Kulingana na utafiti wa Wizara ya Utalii, Sera Conservancy imefanikiwa kuwa eneo muhimu la kuzaliana kwa faru mweusi hapa nchini. Kutokana na mpango wa urejeshaji wa faru, idadi ya faru imeongezeka kwa zaidi ya asilimia 100 kutoka chini ya 400 mnamo mwaka 1989 hadi kufikia 1890 mwaka 2022. Kati ya hao, faru mweusi ni 966, faru mweupe ni 922 na faru wa kaskazini ni wawili. Kwa mujibu wa taarifa ya Waziri Rebecca Miano, serikali inachukua hatua za kiteknolojia kama matumizi ya ndege zisizo na rubani na kuongeza maafisa wa utekelezaji wa sheria ili kuhakikisha uhifadhi endelevu wa faru. Aidha, tamasha za wiki ya utalii ya Umoja wa Mataifa zitafanyika wiki ijayo kuanzia tarehe 23 hadi 27 mwezi Septemba mwaka huu katika kaunti ya Kisumu. Watakaohudhuria watapata fursa ya kuingia bila malipo katika mbuga na hifadhi za wanyama mnamo Jumamosi tarehe 28 mwezi huu. Mariam Jahid, K24, Nairobi.